Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu. Siku ya Jumapili, mimi ninafurahia tu matendo ya Mwenyezi Mungu kwangu, baraka zake kwangu. Je, wewe unafurahia? Kumbuka ya kwamba tuliweza kuanza pamoja naye hiyo siku ya Jumatatu, na hakika akaweza na kutulinda kwa wiki yote, akaweza na kutuongoza. Hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka tukaweza na kuona hata uwepo wa Mwenyezi Mungu, uwepo wa Roho Mtakatifu katikati yetu. Tukaweza kuona ya kwamba Reverend akiendelea na kutubariki siku baada ya nyingine. Imegharimu tu, yaani mkono wa Mwenyezi Mungu, nguvu zake akatulinda. Basi ni Jumapili njema ambapo nimewasalimu katika jina la Yesu Kristo, na pia kuwaambia ya kwamba mkaribie ili tukaweza na kubarikiwa pamoja na neno la Mwenyezi Mungu kutoka kwa Reverend Francis Namu, ambalo ninaamini ya kwamba litakuwa ni la baraka. Si ukaribie tu ili tukaweza na kupokea hizo baraka hata kabla hatujafika kanisani.
Asubuhi ya leo ningependa kukusalimu mtazamaji, hujambo? Bwana Yesu asifiwe. Hakika ni siku njema, siku ya furaha, siku ambayo tunaweza kumshangilia na kumshukuru Mungu kwa ajili ya ushindi usiku wote na kutupa maisha mengine mapya asubuhi ya leo. Hebu tukaweze kuanza kwa maombi. Mwenyezi Mungu, tuko mbele zako asubuhi ya leo, tukinyenyekea mbele za kiti chako cha enzi kwa mema na makuu ambayo umetutendea. Hakika wewe ni Mungu ndani ya maisha yetu na unahitaji kila mtu kukushukuru. Kwa sababu ya mambo mazuri na mema ambayo umetutendea, tunasema asante. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji, leo ninataka tukasome kwenye kitabu cha Wafilipi, Wafilipi mlango wa 3, tusome mstari wa 12, mstari tufike ni huo wa 16. Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 12 hadi 16, na nitasoma. Sisemi kwamba nimekwisha kupokea hayo yote au kwamba nimekwisha kuwa mkamilifu, la hasha, bali nazidi kukaza mwendo ili nipate kile ambacho kwa ajili yake Kristo amenifanya niwe wake. Ndugu zangu, bado sijahesabu kuwa nimekwisha pata ile zawadi, lakini jambo moja ninalofanya ni kusahau mambo yote yaliyopita na kukaza mwendo kufikia yaliyo mbele yangu. Nakaza nakaza na nifikie ushindi ili nipate zawadi ambayo Mungu ameniita mbinguni nikiwa ndani ya Kristo Yesu. Sisi tuliokomaa kiroho tuwe na msimamo kama huu. Lakini kama kuna mawazo tofauti kuhusu jambo lolote, Mungu atawafunulia. Ile tushike sana yale tuliyokwisha kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tukaweze kujifundisha neno la Mungu kuhusu maandiko aliyoyaandika Paulo kuandika katika kanisa la Wafilipi. Na ningependa niweze kufundisha ama tujifundishe kuhusu nini? Njia za mafanikio katika maisha. Njia za kufanikisha maisha. Paulo anazungumzia ya kwamba yeye kama kielelezo alianzia mahali na amefikia mahali, Tumesoma mambo mengi ambayo Paulo aliyoyatenda na anayozidi na kufundisha. Na katika mafundisho haya anatutia nguvu akisema, mimi ijapokuwa mnajua historia yangu na yale mambo ambayo nimeyafanya, si kwamba nimefikia mwisho ama nimeyawezesha yote ama nimetoshelesha kila jambo. Hapana. Hata kama nimefanya jambo gani na gani, bado nitajiweka nguvu kwa sababu sijafikia kupewa zawadi. Bado sijafikia kupokea zawadi. Tunapoangalia historia ya Paulo, kuna kufungwa, kuna kuteswa, kuvumilia kwa ajili ya mambo ya Mungu. Na hayo tu ndiyo yale maisha ambayo tunapitia siku ya leo sisi wa Kristo. Na ndipo unaona mambo wakati mwingine mtu akifanya jambo analiongelelea mwaka nenda rudi, anasema mimi nilifanya hii, nilisaidia kanisa hii. Hilo jambo hata kama ulilifanya likiwa kubwa namna gani, bado hujafikia kupokea zawadi. Zawadi tutazipokea mwisho kama Paulo, na anatuhimiza tujikaze, tuendelee na tusonge mbele. Kama umefanya jambo leo, kesho inahitajika kufanya zaidi na zaidi, hakuna kuchoka. Na ningependa kusema ya kwamba ili tuweze kujiendeleza kimaisha, tuwe na maisha ambayo yana mafanikio, ni lazima ujifundishe kama Paulo. Paulo alijifundisha kutosheka na alicho nacho. Ukitosheka na kile ambacho uko nacho, hakika utafanikiwa katika maisha, kwa sababu utajihusisha na shughuli na mambo mabaya ambayo yanaweza kukutenga kwa Mungu. Utakuwa tu ukimshukuru Mungu kwa kidogo ulicho nacho. Na ukimtendea Mungu jambo, hautakuwa tu ukiona umetenda mpaka mwisho. Utatafuta zaidi na zaidi kumtendea Mungu. Jambo ambalo linatufanya kutokuendelea kimaisha ama Kikristo ni kulalamika. Kila mara ni kulalamika. Kila mara ni kulalamika. Paulo hakulalamika. Ndio anatuambia ukitaka kuendelea, si kwamba amefikia, lakini anajitia nguvu. Hata wakati ulipokuwa si mbaya, si mzuri kwake, alijitia nguvu, akaenda, akasema kwa hali ambayo zingine za kutatanisha. Kwa sababu kama yeye ni kiongozi, alikuwa anaongoza, akifundisha neno la Mungu, hata akifungwa jela, neno hakulisimamisha, aliliongelea mpaka hata ndani ya jela, akiwa wakati mzuri, wakati mbaya. Kwa hivyo ukitaka kujiendeleza katika maisha, ni lazima ujifunze na kutosheka na usimamishe malalamiko. Jambo la pili, ukitaka kuendelea katika maisha, ni lazima ujitolee. Kujitoa. Wengine wanasema kujituma. Lazima ujitume, kwa sababu Paulo alijituma. Na ukiona mtu ambaye amejituma, hakuna jambo ambalo linamzuia. Akipatana na jambo ngumu ama mbaya, anasonga mbele. Kesho utamuona tu aking'ang'ana. Hata kama wakati huu amepigwa, kesho utamuona tu akisimama, kwa sababu amejituma, anataka kujiendelesha. Na jambo lingine, ni lazima uwe na mwelekeo. Umeanzia wapi? Unakusudia kuenda wapi? Na Paulo ndipo anasema, mimi ninaendelea mbele kwa sababu ninatarajia kupewa zawadi, kofia ya ushindi. Mwelekeo wako katika maisha ya dunia, katika Ukristo ni upi? Unafanya kazi uonekane ama una mwelekeo unang'ang'ania kupata thawabu mbinguni? Ni lazima ukitaka kuendelea kimaisha uwe na mwelekeo katika ulimwengu, katika maisha yako.
Jambo lingine, usijidharau, jiamini. Paulo alijiamini. Chochote atakachosimama kukifanya, alikuwa anajua anaweza. Usimame ukijua ninaweza. Usione jambo ngumu ndani ya maisha yako kama uwezi, unaweza. Paulo tu alisimama, na ndipo uliona hata akifanya kazi hata wakati mbaya, kwa sababu alijiamini. Na namba ile ingine, nidhamu, integrity. Kitaka kuwa na mtu ambaye amejiendeleza kimaisha, ni lazima uwe na nidhamu, uwe na integrity. Paulo alijikinga na yale mambo ambayo yangemletea sifa mbaya, akawa na mambo mazuri. Kwa hivyo, mtazamaji, si kwamba umefika, bado tuendelee na kung'ang'ana na kuendeleza maisha yetu, kwa sababu kile ambacho tunang'ang'ania bado hatujapata. Ukristo hauishi leo, utaisha wakati Kristo atakuja kutusawadi. Na kwamba kama hujapata zawadi ni kusema ya kwamba hujamaliza kazi. Kwa hivyo ningekusihi, unapoamka unaendelea kung'ang'ana kwa kibarua, hata zile ambazo unafanya bado hujatoshelesha. Jitie nguvu, hayo mambo ambayo tumeyajua yanayokufanya uendelee kimaisha, ng'ang'ana nayo, na bila shaka utakuwa mtu amesimama kama Paulo, tukitarajia kupata thawabu mbinguni. Na Bwana alibariki neno lake. Amina. Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo limetutia nguvu wakati ambapo tunafikia kiwango tunaona kama tumetosha, wakati mwingine kama tumechoka. Limetutia nguvu kupitia kwa mtumishi wako Paulo, akatuhimiza tuendelee na kung'ang'ana na kusonga mbele, kwa sababu tumaini letu ni kupata thawabu, na kwa sababu hatujafikia kupewa thawabu, kazi hii mbele yetu, tuendelee na kung'ang'ana na kujiendeleza katika maisha. Katika jina la Yesu meomba, amina.
Maisha ya mafanikio na kuridhika na kile ambacho uko nacho. Mpenzi mtazamaji, ni maombi yangu ya kwamba tusije tukapatwa na roho ya tamaa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumfanyie kazi na kile ambacho ameweza na kutubariki nacho, na tujitolee hata kusaidia na wengine, kusimama na kazi ya Mwenyezi Mungu, kuwa na mwelekeo, tujiamini na tuwe na nidhamu. Usikose nidhamu, ni kwa sababu Mungu ameweza na kukubariki. Kumbuka kile ambacho uko nacho, huyo Mungu ambaye alikubariki nacho ndiye tu, yaani wakati hujafika akaweza na kubariki wale wengine nacho. Hivyo basi usiwe na kiburi, usione wale wengine ni kama hawafai, ni kwa sababu wewe umebarikiwa, ni kwa sababu wewe umeinuliwa kidogo. Acha kudharau wale wengine, kuwa na nidhamu na uendelee na kujituma na uendelee na kumfanyia huyo Mwenyezi Mungu kazi, umshukuru na usimame imara, usije ukapotoka ni kwa sababu ya kile ambacho Mwenyezi Mungu ameweza na kukupea. Kumbuka ya kwamba kinaweza kutolewa kwako na kikapewa yule mwingine, akabariki yule mwingine nacho. Utafurahia? Tuwe na nidhamu na tutosheke na hicho ambacho tuko nacho. Sio kuona ya kwamba cha mwenzio kinafaa kuwa kwako. Unafaa wewe mwenyewe uwe na zote na wale wengine wakae bila. Hapana. Hata na wao waombee tu Mwenyezi Mungu, na siku moja na wao wapate kama wewe, wainuliwe kama wewe. Usiwe na wivu, usiwe na chuki na wale wengine, na uwapende pia. Reverend, tumeshukuru sana. Umekuwa ni wa baraka kwetu hiyo wiki yote. Mwenyezi Mungu akakuongoza, ukatufundisha mengi. Ni maombi yangu ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu kwetu ataendelea na kutufundisha mengi na ataendelea na kutusaidia ili tukaweze kuendelea na kutafakari hayo yote ambayo umekuwa ukitufundisha kwa hiyo wiki yote. Ninakutakia wakati mwema pia, na wakati ambapo unarudi ABC Kwa-Eka wasalimie. Nawe mpenzi mtazamaji, ninakushukuru sana. Umekuwa ni wa baraka kwetu, umekuwa ukifuatilia hiki kipindi. Mungu akubariki. Mungu aendelee na kukuinua, Mungu aendelee na kupanua mipaka yako. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikutakia ibada njema Na ibada ya baraka. Shalom.